Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Maksi za kufaulu kwa ngono. Uchunguzi wa BBC wafichua udhalilishaji wa kingono katika vyuo vikuu vyenye hadhi ya juu Afrika Magharibi ambao umesababisha mhadhiri mmoja kusimamishwa kazi. Tutawaletea ripoti maalum kuhusu Urusi inavyotizama matukio ya mwaka 1989 ambapo ukuta Berlin ulipoanguka na ufalme wa Soviet ulipoanza kuporomoka. Majeshi ya Uturuki huenda yakavuka mpaka na kuingia kaskazini mashariki mwa Syria bila kutoa tahadhari yoyote ile baada ya majeshi ya Marekani kujiondoa eneo hilo.
Na katika michezo, macho yote kwa mwalimu Ole Gunnar Solskjaer baada ya kikosi chake cha Manchester United kutetemeshwa tena, safari hii wakionyeshwa kivumbi na Newcastle.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Chuo Kikuu cha Lagos kimemsimamisha kazi mhadhiri mmoja kufuatia kipindi cha BBC kuhusiana na unyanyasaji wa kingono katika vyuo vikuu vya Afrika Magharibi kurushwa hewani. Haya yamefanyika muda mfupi baada ya Dr. Boniface Igbeneghu ambaye pia ni mchungaji kusimamishwa kazi ya kuhubiri kanisani. Unyanyasaji wa kijinsia unaolenga ngono kwa wanafunzi wa kike katika vyuo vikuu duniani kote imekuwa ni tatizo duniani. Kwa mwaka uliopita, kitengo cha uchunguzi cha BBC Eye kimekuwa kikichunguza hali ilivyo Afrika Magharibi. Kimewahoji waathirika kadhaa na waandishi wa uchunguzi wakijigeuza kuwa wanafunzi kurekodi kwa siri wanaume ambao wanawanyanyasa wanawake kingono katika chuo kikuu cha Lagos. Hatuna budi kuwaonya kuwa taarifa hii ina picha za kufadhaisha na zenye mwelekeo wa kingono. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
My matriculation
Picha zake za usajili. Alikuwa binti mwenye furaha akifurahia maisha tu.
through life.
Akiwa na miaka 19 alijiunga na moja ya vyuo vikuu bora kabisa Nigeria, lakini haikuwa kama alivyotarajia. Mmoja wa wahadhiri wake akataka kufanya naye mapenzi ili badala yake ampe matokeo ya mtihani wake. Akakataa.
Never ever imagined that I would be a victim.
Sikuwahi kudhani ningekuwa mwathirika. Nikabebwa na wimbi.
I wasn't provoked. I didn't do anything.
Sikuwa najua chochote.
Kunyanyaswa kukamfanya aache masomo. Kwa zaidi ya mwaka mzima, Africa Eye imekuwa ikichunguza unyanyasaji unaolenga ngono. Nchini Nigeria, chuo kikuu cha Lagos ndio kinaangaziwa, kwa kifupi UNILAG. Baada ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi, jina moja likawa linajitokeza mara kwa mara. Dr. Boniface Igbeneghu ni mhadhiri mwandamizi wa somo la Kifaransa na kasisi. BBC ilituma mwandishi wa uchunguzi kwa siri kukutana naye, akijifanya mwanafunzi wa miaka 17 chini ya umri wa kusajiliwa, akaomba kusajiliwa chuo kikuu cha UNILAG.
Unajua kwamba wewe ni binti mrembo sana.
Baada ya kukutana mara kadhaa, aliendelea kumtomasa tomasa.
Unajua nina miaka 50 sasa. Kitakacho kushangaza ni kwamba katika umri wangu sasa, nikitaka binti wa umri wako miaka 17, ninachotaka mimi ni kumtongoza tu na kuweka pesa kidogo mkononi na ninampata.
Kisha Dr. Boniface akamwahidi kumsajili UNILAG kama angefaulu mitihani yake.
Nitakupa usajili chuoni.
Una uhakika?
Mimi ni profesa mshiriki.
Pia alikuwa wazi sana kuhusu unyanyasaji wa kingono ndani ya klabu ya wafanyakazi waandamizi.
Kuna ngazi ya juu ya wafanyakazi kwenye klabu ambapo waadhiri wanawapeleka wasichana huko na kuwatomasa tomasa.
Tulizozipiga pia zinaonyesha kuna unyanyasaji wa kutumia nguvu.
Kaa chini. Sitaki sogea karibu.
Kwa sasa ninafikiria kuhusu chumba baridi.
Idea. Okay.
Sogea karibu.
It's okay.
Kaa chini. Bebi wangu, subiri. Usiniulize nataka kufanya nini. Sitakuumiza.
Sawa, Prof.
Kisha akamwachia. UNILAG ikatuambia kuwa inajitenga na kujiweka pembeni na tabia anayotuhumiwa kuwa nayo Dr. Boniface. Ina sera ya kutovumilia unyanyasaji wa kingono. Haikusema chochote kuhusu chumba baridi. Licha ya kutuma maombi mara kadhaa, Dr. Boniface hajajibu chochote kuhusu tuhuma dhidi yake. Zawadi Machibya, BBC.
Sasa tunaungana na mhadhiri mwandamizi wa chuo kikuu Dr. Vicensia Shule akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Vicensia. Ni jambo la kukushangaza kwa taarifa kama hizi kudhihirika, hasa kuhusiana na unyanyasaji wa kingono kwenye vyuo vikuu?
Hapana, nadhani sio taarifa za kushangaza kwa sababu ni matendo ambayo yamekuwa yanafanyika kwa miaka mingi, lakini hayakupata fursa ya kusemwa hadharani, na nadhani sasa hivi yanaposemwa hadharani ndio tunaweza kufahamu kwa undani zaidi tatizo na ukubwa wake.
Umesema limekuwepo kwa miaka mingi. Kwa nini masuala kama haya yanachukua muda kujitokeza?
Ni kwa sababu ya mifumo yetu ya kijamii ambapo masuala yanayohusiana na ngono au unyanyasaji wa kingono au rushwa za ngono yanaonekana kwamba ni matatizo ambayo labda yamesababishwa na upande mmoja, na mara zote inaonekana ni kama mwanamke ambaye ndiye ameleta tatizo ambalo anajikuta katika rushwa ya ngono au unyanyasaji wa kingono. Na kwa upande mwingine pia kwa mwanamke ni aibu kusema hadharani kwamba umenyanyaswa kingono. Hiyo sio tu kwa sababu ya mahusiano yako utakayokuwa nayo mbele ya safari, lakini pia inaweza kuathiri katika utendaji wa kazi.
Umesema inaonekana mara nyingi kwenye jamii, wakati mwingine mwanamke ndo anaonekana amesababisha. Kwa nini kunakuwa na hisia hizo?
Kuna hizo hisia kwa sababu mfumo wa kijamii unamfanya mwanamke aamini kwamba yeye labda ni chombo cha kumtumikia mwanaume, na kutokana na hilo mara nyingi anapofanyiwa unyanyasaji anafikiri ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo anaporipoti hata wale wanaume au wenza wanaofanya vile vitendo inakuwa ni taarifa ya kushangaza kwa sababu hawaamini kwamba taarifa kama hiyo inaweza kutolewa hadharani. Lakini pia ni jamii ambayo inaona kwamba ukisema vitendo hivyo vimekutokea ni kujidhalilisha.
Mifumo, tuzungumzie mifumo ya vyuo vikuu, inawapa fursa waathirika kufichua siri kama hizo?
Ni ngumu kwa kwenye taasisi za elimu ya juu kuweza kutoa taarifa kama hizo kwa sababu kwanza tukumbuke taasisi za elimu ya juu ni sehemu ya jamii zetu na hakuna mfumo ambao utamlinda mtu anayetoa taarifa kama hizo. Kwa hiyo woga wa kushughulikiwa zaidi na mifumo baada ya kutoa taarifa hiyo ndio inachofanya watu wengi wakae kwa usiri. Lakini pia inatokana na kwamba mtu anajiuliza kwamba yeye labda sio wa kwanza au wa pili. Kwa hiyo tumefika mahali tumeona kama utamaduni wa udhalilishaji kingono ni sehemu ya utamaduni au ndio maisha yalivyo, hasa unapokuwa katika taasisi za elimu ya juu.
Kwa wewe ambaye uko nchini Tanzania, taasisi hizo za elimu ya juu vinapambana vipi na masuala kama hayo? Kuna mfumo wote wa kuwasaidia wanawake au mabinti wanaokabiliwa na masuala kama hayo?
Taasisi nyingi za elimu ya juu zina sheria, kanuni na taratibu zinazoonesha wazi sheria zitakazotumika katika kuadhibu vitendo hivyo vinavyofanyika. Lakini tatizo sio sheria, mifumo na taratibu zilizopo, ni namna gani zinasimamiwa au zinatekelezwa. Kwa sababu moja ni kusema tatizo kwamba limenitokea, lakini hiyo inaweza kuwa rahisi, lakini tatizo kubwa ni matokeo ya kusema ile kauli. Kwa hiyo hakuna mfumo wa kulinda wale ambao wamefanyiwa hivyo vitendo pale watakapotaka kutoa taarifa hizo. Kwa hiyo ni lazima tujenge mifumo hiyo ili taarifa hizi ziweze kufanyiwa kazi zaidi.
Shukran sana. Huyo ni mhadhiri mwandamizi wa chuo kikuu nchini Tanzania, Dr. Vicensia Shule. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameitaka Marekani kumwondolea kinga ya kibalozi mke wa balozi aliyesababisha kifo cha mtu kwenye ajali ya barabarani. Bwana Johnson amesema atawasiliana na ikulu ya Marekani iwapo balozi hautatoa suluhu. Mwezi Agosti, mwendesha pikipiki aligongwa na gari lililokuwa likiendeshwa na mshukiwa huyo. Polisi wamesema alikuwa akiendesha gari upande wa kulia badala ya wa kushoto.
Jeshi la wanamaji la Italia limeopoa miili ya wanawake 13 waliozama baada ya boti iliyojaa wahamiaji kuzama karibu na kisiwa cha Lampedusa. Watu 22 waliokolewa, lakini inahofiwa wengine zaidi wamekufa. Shirika la Umoja Mataifa limeshughulikia wahamiaji limesema boti hiyo lilitokea Tunisia. Walionusurika wanasema watoto 8 hawajulikani walipo. Madaktari nchini Zimbabwe ambao wamekuwa wakigoma kwa wiki 5 wamekataa amri ya serikali kurejea kazini, wakisema mfumuko wa bei umepunguza mshahara wao hadi chini ya $100 kwa mwezi. Majadiliano na serikali yamekwama tangu madaktari walipokataa ongezeko la 60% wakitaka mishahara yao kulinganishwa na dola za Kimarekani. Matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Chuo Kikuu cha Lagos kimethibitisha kumsimamisha kazi kwa muda usiojulikana mhadhiri huyo hapo unaomwona kufuatia uchunguzi uliofanywa na BBC kuhusiana na tuhuma za kunyanyasa wanafunzi kwa kutumia ngono. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameshtumu Urusi kwa vitendo vya ushari dhidi ya majirani zao. Katika mahojiano na BBC kuhusu maadhimisho ya miaka 30 tangu matukio ya kihistoria mwaka 89 barani Ulaya, Bwana Stoltenberg alisema Urusi inatafuta kuwa na ushawishi mkubwa. Wiki hii BBC imeandaa mfululizo maalum wa ripoti kuhusu jinsi Urusi inavyotizama matukio ya mwaka wa 89 ambapo ukuta wa Berlin ulianguka na ufalme wa Soviet ulianza kuporomoka na jinsi Kremlin inajaribu kupata tena ushawishi wake. Alex Mureithi anasimulia zaidi.
Manuari hizi ni za Urusi, lakini hapa ni Crimea. Jimbo la nchi ya Ukraine limechukuliwa na Urusi. Ni onyesho la nguvu za kijeshi. Kuchukuliwa kwa eneo hili lilikuwa ni wakati muhimu sana.
Tunachoona ni kama desturi ambapo Urusi inafanya vitendo vya uchokozi dhidi ya majirani, ambapo inaonyesha kwamba shida kuu ya Urusi ni kwamba bado wanaamini wazo la kuwa na ushawishi mkubwa.
Is responsible for aggressive actions against neighbors. That reflects that the main problem of Russia is that they still believe in the idea of spheres of influence.
Kujibu hatua za Moscow kuichukua Crimea, muungano wa kujihami wa mataifa ya Ulaya NATO imeongeza mazoezi ya kijeshi na inaimarisha vikosi vyake karibu na mipaka ya magharibi mwa Urusi ili kuimarisha usalama katika mataifa ya Baltic. Ndege za kivita za NATO hupita mara kwa mara hapa ili kukatiza shughuli za kijeshi za Urusi.
As long as Russia does not change their stance towards the West, they can be to smaller neighbors.
Ikiwa Urusi haitobadili msimamo wake kuhusu mataifa ya Magharibi, basi itazidi kuwa tishio kwa majirani zake wadogo wadogo.
Moscow inakanusha kuwa ni tishio kwa NATO na mataifa ya Baltic. Urusi inadai kuwa miaka 30 iliyopita iliahidiwa kuwa NATO haitaongeza vikosi vyake karibu na mipaka ya Urusi.
First of all, no such promise was made.
Hakuna ahadi kama hiyo iliyotolewa.
Second, just the idea that Washington or a big Western ally should promise that to Moscow is an idea based on a totally wrong assumption that big countries can promise something on behalf of small countries.
Wazo la kwamba mshirika wa mataifa magharibi anaweza kutoa ahadi kama hiyo kwa Moscow ni dhana potofu kabisa, kwamba mataifa makubwa makubwa yanaweza kuahidi kitu kwa niaba ya nchi ndogo.
Lakini huko Crimea, Kremlin ina ujumbe tofauti kwa umma kwamba mataifa ya magharibi ndiyo tishio na Urusi lazima ijitetee.
Urusi na marafiki wawili pekee, jeshi la nchi kavu na lile la wanamaji.
Mungu yu pamoja nasi, vikosi vyetu vya majeshi viko nasi pia, na nafsi zetu zinaipenda. Tuko tayari kutekeleza vitendo vya kishujaa kila wakati.
Baada ya kumalizika kwa vita baridi, watu wengi waliamini kuwa Urusi na mataifa ya magharibi yatashirikiana, lakini ushirikiano unategemea kuaminiana na hiyo imepungua. Alex Mureithi, BBC.
Majeshi ya Uturuki huenda yakavuka mpaka na kuingia kaskazini mashariki mwa Syria bila kutoa tahadhari yoyote ile katika jitihada yao ya kuanzisha eneo la usalama katika eneo hilo. Hii ni kwa sababu majeshi ya Marekani yaliondolewa wakati wa usiku. Inahofiwa majeshi ya Uturuki yanaweza kufarakana na maelfu ya wapiganaji wa Kikurdi ambao wamekuwa wakishirikiana pamoja na majeshi ya Marekani ikiwa wataingia katika eneo hilo. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anayeona majeshi ya Wakurdi kuwa ya kigaidi.
Na sasa basi kulizungumzia zaidi naungana na mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati, Muhammad Isa. Karibu sana Muhammad Isa. Kwa kifupi tufafanulie kidogo kwa nini Uturuki inapanga kuishambulia Syria kaskazini baada ya majeshi ya Marekani kuondoka.
Kama ulivyosema Zuhura, ni kwamba kaskazini mwa Syria kuna majeshi au wapiganaji wa Kikurdi wanaojulikana kama SDF, yani Syrian Democratic Forces, na ambayo Uturuki inawaona kama ni sehemu ya kundi la kigaidi wanaoliita wao la PKK, ambalo limekuwa kwa karne kadhaa, yani miongo kadhaa linapigana na Uturuki. Kwa hivyo kuwa na eneo la Wakurdi kaskazini mwa Syria ni kuwapa ngome ambayo itasababisha waweze kuishambulia Uturuki, na hili ni jambo ambalo Uturuki haikubali, ndio maana inachukua hatua kama hizi.
Sasa mbona Marekani ghafla imebadilisha sera yake na sasa imeacha kushirikiana na majeshi ya Wakurdi na wakati walikuwa na ushirikiano?
Labda tu kwa wale ambao kidogo hawafahamu sera ya Marekani, Marekani haibadili sera zake abadan. Marekani ina sera moja tu, haina adui wa kudumu wala haina rafiki wa kudumu. Kwa hivyo ilichokifanya ndicho ambacho inategemewa Marekani. Walitumia SDF wakati wanapambana na ISIS, na kwa kuwa jukumu lao limemalizika, kwa hiyo inaangalia maslahi yake ambayo ni kuwa karibu na Uturuki ili iweze kufanya biashara na Uturuki na iweze kuinua uchumi wake. Kwa hivyo kimsingi Marekani haijabadili sera, sera yake ya kudumu ni ile ile, haina rafiki wa kudumu.
Unahisi Wakurdi walikuwa wakilitarajia hili kweli?
Wakurdi hawakuwa wakilitarajia na wameonyesha masikitiko makubwa na kwamba kwa kweli wanailalamikia Marekani kwa sababu walipewa kama ahadi kwamba hawatoachwa peke yao wakapambana na Uturuki, lakini kitu walichosahau ni kwamba Marekani ina maslahi ya kudumu, haina rafiki wa kudumu. Baada ya kumaliza jukumu lao wameweza kuwaacha Wakurdi, na kwa hivyo sidhani kama Wakurdi watakuwa tena na imani na Marekani huko mbele ya safari.
Na usalama eneo hilo sasa hivi utaathirika kiasi gani baada ya Marekani kujiondoa?
Utaathirika pakubwa kwa sababu SDF walikuwa ndio waliopigana ardhini na majeshi ya wapiganaji wa ISIS, na bado kwa taarifa za wanausalama wapiganaji wa ISIS pamoja kwamba hawana ardhi wanashikilia, lakini wanaweza wakajiunda upya ikiwa itasambaratika ADF kwa mashambulizi ya Uturuki. Ni wazi kwamba ISIS inaweza karudi, lakini pia mgogoro au vita kati ya wapiganaji wa SDF na Uturuki inaweza kaenea mpaka Iraq, mpaka Iran, kwa sababu Wakurdi wako Iraki, wako Syria, wako Iran na wako Uturuki yenyewe. Kwa hiyo eneo la Mashariki ya Kati linaweza likalipuka kwa vita kubwa zaidi ambayo hakuna mtu aliyetegemea.
Shukran sana. Huyo ni Muhammad Isa, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Wazir Khamsin kwa habari za michezo. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhura. Na tunaanza na soka ambapo kipigo cha Jumapili kwa Manchester United walipokuwa nyumbani kwa Newcastle katika uwanja wa St James Park kumewaweka mashetani wekundu katika mazingira magumu. Sasa macho yote yanaangaziwa kwa kocha Ole Gunnar Solskjaer na mbinu zake. Hata hivyo, kocha wa Man United anasisitiza kuwa mambo si mabaya kama watu wanavyofikiria licha ya kufungwa goli 1-0. Anasema kwa sasa wako kwenye mchakato wa kujenga timu upya.
We need to get on a run, get momentum.
Tunahitaji tuwe na hamasa.
What's
Siwezi kuwaambia nini kinahitajika kufanyika. Kila mechi tunahitaji kushinda, lakini kwa sasa hatushindi, hasa za ugenini.
every game should be one that we look to win, obviously. But at the moment, we can't win games, especially away from home.
Lakini tuna fursa nzuri kuwaleta pamoja wachezaji na kuwa na mchezo bora.
So we got a perfect opportunity,
Tuwatie motisha mashabiki wetu, hasa tukijiandaa kwa mechi inayokuja ya Liverpool.
chance to get the players back and raise our game, raise the support the people.
Na baada ya mechi za wikendi sasa kila timu imecheza mechi 8 huku Liverpool wakiendeleza ubabe wao kileleni na alama 24 baada ya ushindi wao wa Jumamosi wa magoli 2-1 dhidi ya Leicester. Manchester City wako nafasi ya pili, tofauti kati yao na Liverpool ni alama 8. Arsenal wanamaliza wiki katika nafasi ya tatu na pointi 15. Bournemouth wanafunga orodha ya 10 bora.
Upande mwingine wa jedwali ni kama unavyoona hapo, Wolves waliowacharukia mabingwa watetezi Man City wako katika nafasi ya 11 na alama 10, huku Manchester United wakishikilia nafasi ya 12 na pointi 9. Watford kwenye msimamo ni 20 wakiwa na alama 3 tu kufikia sasa. Mchezaji kiungo wa Chelsea N'Golo Kante anasema anafurahia asili yake ya Afrika na kujihusisha katika kazi za ufadhili wa baadhi ya miradi kwenye bara hilo. Kante alikuwa akizungumza hayo katika usiku wa tuzo za barani Afrika jana usiku. Tuzo hizo za kila mwaka hutolewa kwa wahisani ambao ni wanamichezo wanawake na wanaume. Wazazi wa Kante wana asili ya taifa la Mali na yeye alizaliwa Ufaransa na kuishi mjini Paris. Alizungumzia kuhusu masala ya ufadhili.
Nafikiri ni wakati mzuri kabisa. Tumeona watu wengi kutoka sehemu mbalimbali na wenye ari ya kusaidia watu barani Afrika, na naona hili ni jambo zuri kuwa na mawazo kama haya kwenye sherehe kama hii.
Na kuwakumbusha tu ni kwamba Tanzania ndio mabingwa wa kombe la CECAFA kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Tanzania walichukua ubingwa huo kwa kuwafunga jirani zao Kenya goli 1-0 kwenye fainali iliyochezwa mji wa Njeru nchini Uganda Jumamosi. Na katika riadha, baadhi ya wanariadha wa Kenya walioshiriki katika mashindano ya dunia mjini Doha, Qatar, wamerudi nyumbani hii leo. Wengine tayari wanaangazia mashindano ya Olimpiki mwakani. Timu ya Kenya ilimaliza wa pili ikishindwa tu na Marekani. Kenya ilipata jumla ya medali 11, 5 kati ya hizo ikiwa dhahabu. Lin Wachira alikuwepo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wakati timu hiyo ilipowasili mjini Nairobi.
Ni shangwe na densi huku timu ya Kenya ya taifa ikiwasili nyumbani baada ya kushiriki mashindano ya riadha ya dunia mjini Doha, Qatar.
Naona wanawake tuko strong, so tumesema ile hata sisi hatuwezi tukaachwa nyuma, sababu previous years wanaume walikuwa wanafanya vizuri zaidi, lakini kwa sahii naona wanawake tunaelekea somewhere.
Na licha ya Conseslus Kipruto kutetea taji lake la dunia, pamekuwa na gumzo kuhusu kudidimia kwa ushindani na utawala wa Kenya wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji.
Unajua, mimi nilikuwa najua niko defending champion na nilikuwa najua hii mbio ni ya Kenya. Haswa huwa Wakenya wanajivunia sana hii mbio ya mita 3000 kuruka maji na viunzi.
Na kwenye mashindano hayo kuna washindi na waliojikwaa. Kwa waliojikwaa ni kuganga yajayo.
Kwangu mimi nafurahi kwa sababu nimemaliza hii season nikiwa sina jeraha. For the last 3 years nimekuwa nikimaliza season naenda rehabilitation center, so kwa sasa nafurahi kwa sababu nimemaliza nikiwa vizuri.
Kukamilika kwa mashindano ya riadha ya dunia kunaashiria rasmi kuanza kwa msimu wa matayarisho kabla ya michezo ya Olimpiki ya mwaka ujao mjini Tokyo, Japan.
Na ni Lin Wachira huyo akiwa Nairobi. Na ni hayo tu Zuhura katika michezo leo.
Shukran sana Wazir Khamsin kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia unayapata hapo hapo kwenye ukurasa wetu wa BBC Swahili, na vile vile unatupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook na pia Twitter. Twitter yangu unaweza ukatumia @VenusNyota. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Hadi kesho tukijaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.